Yeah, bado tupo kwenye eNewz, about time kuenjoy na story nyingine kubwa kutoka Bongo. Before that story ni kuchana kwamba Wakabet nao kujisajili ni simple tu na unashinda wakati wowote endapo utabet. Yani ukibet saa 9 usiku, mechi ikapigwa saa 10 labda hivi. Yeah, mechi ikimalizika tu basi kitita chako kinatumwa pale pale. Yeah, that's Wakabet. Sasa jisajili kupitia simu yako ya mkononi sasa hivi kama una app ya Wakabet, lakini pia kama hauna app ya Wakabet ingia kwenye www.waka.bet, tengeneza channel yako pale, andika jina lako, nambari yako ya simu, nambari yako ya siri. Zitakuja key code ambazo key code ni EATV. Ukishaingiza EATV basi unapata bonus ya 100% kwenye karibu pamoja na teleza bonus kutoka Wakabet. Sasa basi, Anko Zumo ni mchekeshaji maarufu sana bwana wa mitandao. Tunafahamu kwamba kwenye Instagram amechukua umaarufu mkubwa sana, yeye, mkewe pamoja na mtoto wao anaitwa Mai, si ndivyo eh? Sasa comments nyingi sana mtaani zilikuwa ni kwamba Mai kama amebadilisha maisha ya wazee hivi. Yes, Anko Zumo amekutana na kamera ya eNewz, anasema kwamba Mai alichowapatia kwenye familia yao ni umaarufu na si kipato kama jinsi ambavyo watu wengi wanadhani. Mai, lakini kubwa zaidi ambalo amelifanya Mai katika maisha yao na udogo wake ule wote, walikuwa hawajawahi kupanda pipa. Umeona Mike wapandisha pipa, lakini pia wamenunua ndinga pamoja na kiwanja. Na hii ni kutokana na jitihada za mtoto wao ambaye ni mchekeshaji. Yeye tunafahamu kuhusiana na issue hiyo. Tupiga story na eNewz kupitia Thinga Yo Man amezungumza mchongo mzima. Das Anko Zumo.
Kwa kupitia kufahamika katika sanaa, nafikiri Mai ndio alitusaidia mpaka tumefahamika kutokana na umri wake
Kweli ni kwamba Mai ndo ametoa nyota ya familia yenu.
katika kujulikana, lakini sio kwenye kipato. Yeah.
Naongelea hiyo hiyo.
Na kipato bado bwana hajatuzidi
Unataka kuniambia hela ambayo ameingiza Mai tangu ameanza kufanya sanaa kwenye maigizo, tunamuona tamthilia series, haijafikia kiwango ambacho nyewe mnakimiliki kwa sasa?
hata kidogo, yani asisubutu, kwa sababu ujue sisi kazi zetu za magari na huyu za nguo zina pesa sana, ni kuliko hata kwenye sanaa, kwa sababu kwenye sanaa sisi tunatamba sana kwenye Instagram na yeye mwenyewe ana tamthilia moja, unaona eh? Sisi bado hatujaingia katika tamthilia yoyote. Ehe, kwa hiyo tunafahamika katika mitandao ya kijamii, hakuna yani kazi ambayo tumepiga ile ya maana kwamba labda ndio tayari maisha haya hapa, hapana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umaarufu wa Mai umewaongezea umaarufu lakini sio kipato.
Ya umaarufu wa Mai umetuongezea umaarufu zaidi, lakini mpaka sisi wenyewe tunajiogopa, lakini kwenye kipato bado.
Umaarufu wenu ambao mmeupata sasa hivi kwa namna yoyote kuna jinsi ambavyo unawasaidia kwenye maisha yenu?
Hey, unatusaidia kama heshima kujulikana kila sehemu, nao raha kipita Zumo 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 raha. Chengine vile vile tunapata matangazo ya hapa na pale, hususan kwenye mitandao ya kijamii, matangazo yetu haya mara hiki na hiki na hiki.
So Mai amefungua nyota kwenye maisha yenu.
Kafungua nyota.
Tunarudi kwenye ukweli.
Ni bahati kuwa na mtoto wako kuwa mtu ambaye ni maarufu anajulikana Tanzania na nje ya Tanzania, ni bahati na kitu kizuri sana, na pia imetusaidia kama hivyo kuongeza umaarufu yeah. Nafikiri siku hizi wengi sasa hivi wana hamu ya kupata watoto, ile zama nahisi ilishapita.
Wanataka kuzaa, sema sasa watu wenyewe kuzaa nao hawana hela.
Kwani wewe ulikuwa na hela mzee?
Eh?
Wewe ulikuwa na hela wakati unazaa na huyo?
Mimi kwanza sikukubali kuzaa naye mpaka nilipokamilisha mambo fulani fulani, yani kwamba unazaa una uwezo wa kuhudumia mtoto na una uhakika hapa nitatulia na lea.
Sababu tunaona kwamba yani sisi tunafahamu kwamba Mai ndo kafanya tuwafahamu.
Ndio maana nikwambia kuna vitu viwili ujue, kufahamika na kupata pesa tofauti. Nisiye
Lakini unapata, lakini ukishakuwa maarufu bwana pesa inakuja mzee.
inategemea kama matangazo yanakuja na pesa inakuja, kama matangazo hayaji pesa hamna, unabaki maarufu tu.
So umaarufu ambao mnao tuseme haujawanufaisha mpaka sasa.
Tutamkufuru Mungu. Umaarufu tuliokuwa nao tumenufaika kikweli, tunashukuru. Mwaka 2017 ndo tumeweza kufahamika. Mwaka 2018 tumepanda ndege, tulikuwa tujapanda na tulikuwa tuoti. Mwaka 2019 tunashukuru tumenunua gari na kiwanja.
Mlikuwa hamjanunua Mai huyo.
Ya, tulikuwa tujanunua.
Umaarufu kupitia EastAfricaTV vitu vinaishi hivi.
Umaarufu huo.
Nini wito, shukrani, kitu gani unakiongea kama baba baada ya huu mwanga ambao umeupata 2017 mpaka sasa hivi kupitia jina la mtoto?
Yani je, maswali yako kupitia mtoto.
Kwa nini unaogopa?
Ngoja nikwambie, unajua?
Sababu tunaona mwanga wake ndio umeleta taa fulani.
Yani nachofia mimi kitu.
Basi likubali. Usihofie, hayo ni maisha yako na yule ni mwanao.
Hapana, hapana. Nikisema mtoto, unajua mimi ni baba na majukumu yangu yanatakiwa ni baba mtu kila kitu.
Hatujasema hufanyi majukumu yako.
Sasa nikisema bwana Mai ndo nini kila kitu Mai.
Hatujasema haufanyi majukumu yako.
Mai ni sana sana, Mai anaita kodi nyumbani tena Mai.
Hatujasema haufanyi.
Mtihani wa ndugu yangu.
Lakini kuna kitu kimeongezeka, gari limeongezeka, kiwanja kimeongezeka.
Gari imeongezeka. Naam.
Umepanda ndege, anasoma shule bure, sisi tunalipa kwa ada.
Ambayo siri siri tutakuja kuona. Anasoma bure nashukuru, lakini bure ipo na hata kwenye serikali. Mbona mwangalie huko?
Basi lakini unatakiwa sasa kwa hilo tu basi saluti. Wazazi wengine na watoto kama hawa hawana msaada wote.
Ni kweli kabisa. Tunashukuru kwa hilo bwana.
Basi nyosha mingoni yaishe.
Nimenyosha mikono.
Mai kasaidia.
Mai kasaidia familia.
Ndio. Na akioa mke wa pili nitamchamba.
Aswa.
Hivyo hivyo.
Baby.
Mume wangu jamani, umerudi. Nilikuwa na wasiwasi.
Usijali.
Ipo cha kwangu.
Hii ya kwako jana ni sikiliza, nilivyotoka kazini jana nikaamua niende Kariakoo jumba la pochi kukuchukulia pochi. Sasa kilichonifanyisha nisirudi nyumbani, nilikuwa natafuta pochi iliyoandikwa H, yani Habiba. Nimekuja kupata asubuhi.
Jamani.
Ndio yamekuwa hayo.
Mkwendeni nyie, mambo ya watu wazima hayahusu. Twenzetu mume wangu. Tukao.